Right, msikilizaji, hapa ndani ya Swahilipot Drive SA vina ama inajulikana kama Mizani Hewani.
Mizani hewani.
Asikwambie mtu kitu ni kwamba hapa tumeweka wawili, Ali Kiba pamoja na Diamond Platnumz. Kibao Mbagala kimetoka kucheza sasa hivi, moja kati ya vibao ambavyo vilivyomtoa mbali na ile kwamba nenda kamwambie.
Aha, jinsi navyompenda mi.
Humo humo. Exactly. Eka clean kwamba pia maeneo ya anajulikana kama nani huyu Ali Kiba amekuja na kwake ambayo ilikuwa imecheza hapo awali, ambayo nafikiri nyote mmeisikizia mkaona mwanzo wao ulikuwa ni mzuri sana by the way. Sijui ubavu wako unakaa namna gani kuhusiana na hilo swala kwamba mwanzo wao walipoanzia, yani hatua ile ilikuwa kwanza, inakaa namna gani upande kwako?
Ah.
Unaonaje Sije Waziri? Mbona tumbula macho?
Ah. E bwana, mimi naona kwamba Ali Kiba na Diamond bwana walikuwa marafiki.
Right. All right.
Hawa jamaa walikuwa marafiki sana.
Wanatupatia historia.
Wasema sinema inaanza.
Ni movie hilo. Hawa jamaa walikosania, unajua nini? Walisema kitu kimoja tu, nafikiria ni ile kwamba nani ni bingwa kushinda mwingine. Ukizingatia kwamba Ali Kiba yeye ndo alikuwa ni wa kwanza, Ali Kiba yeye ndo, si kwamba naongea kwa sababu mimi ni mtimu Kiba, hapana. Naongea hivi kwa sababu Ali Kiba alimbeba Diamond kama mdogo wake na kila kitu, lakini sasa shida ni bwana Nasibu alimea kichwa.
Wasema uko na marisiti. Selfie pale studio.
Mimi nakwambia uhalisia huo.
Shida yote ilitoka na producer bro.
Ah, si producer. Ah, mimi Bob Junior naongea naye, unajua Bob Junior.
Sasa ndo hapo shida ilitoka kwa producer yote.
Producer alikuwa nani? Ali.
Fuatilia historia vizuri.
Ah.
Hapo hakuna wakulaumu kabisa. Wakulaumu ni producer.
Ah, we. Anakwambia jeje ni kujeje.
JJ your body JJ. Ushaivaa kijeje? Ama ushaona mtu amevaa kijeje?
Ah, si nikuvaa ki DJ hivi ama?
Amevaa kijeje, amevaa kitu bagi bagi fulani hivi.
Okay.
Bwana miatu fulani hivi, yani miatu kambe yani ya nini ya askari hivi.
Heavy boots and big
Kia.
Heavy boots.
souls.
Exactly.
Kuna mtu anaye ofisini hapa kiatu kikubwa.
Kuna mtu amevaa kijeje. Buti.
Ushindi.
Mwingi.
Tunaye, tunashukuru.
Bwana msikilizaji, hapa ni 24 dakika zimesalia ndio mwendo wa saa 11 saa za Afrika Mashariki. Kama kawaida, hii ni awamu ya pili pa Mizani Hewani, ndio kitengo ambacho kinakuhusu sana sasa hivi.
Yes sir.
Tumeweka katika mizani Diamond Platnumz na Ali Kiba, King Kiba mwenyewe.
Mwenyewe
I say JJ ametoka kucheza sasa hivi, amecheza chini kwa chini pale, lakini mwana pia kwake Ali Kiba imecheza. Hivyo ni baadhi ya vibao ambavyo viko na views nyingi sana katika mitandao yao ya kijamii.
zilizoazoa.
Bwana, nyinyi mnazungumziaje?
Aha.
Ziko na haki ya kuzoa ama zilizoa tu kwa sababu pia wanasemaga kwamba at times wabongo wananuaga views, ama zilizoa tu kwa sababu ni space ya online, lakini kwa ground kuna zingine ambazo zilitrendi zaidi huo wakati?
Mimi mwanzo kabisa nipatie maua huyo Vixen wa Jeje. Yaani kama kuna views hapo nusu zililetwa naye.
Ala.
Ah.
Kweli? Wewe mwenyewe si umemwona.
Okay. Hakika namuona mpaka saizi.
Bana.
Kwani ukoje jamani? Naona ni dada kama wengine tu.
Jeje.
Huyo je, huyo je.
Bonge la dada. Ah.
Maridadi bwana.
Right. Kwa
Alafu ukiangalia ule upande mwingine bana, ndani ya mwana kalamu ya Ali Kiba bana inaga makosa.
mwana. Right. Ndio. Hakika.
Aha.
Na pia ni bonga moja la story, yani ukifuatilizia vizuri.
Very nice, very nice. Storyteller.
Na pia kando na ile dancing style ambayo ilitrend, ukiangalia pia namna alivyovaa pale katika
Right.
Okay.
hiyo video, ilikuwa kama trend setter, yani kuna wamba pia wakaanza kuvaa vile.
Naam, naam.
Ala.
Aha.
Kwa hivyo yani iko na influence kubwa na impact kwa ground.
All right.
Okay. Mimi binafsi kwa haraka sana naona kwamba Ali Kiba bwana,
Ali Kiba. Unaionaje Ali Kiba ya mwana?
Mwana ni kibao ambacho kilileta uhalisia fulani hivi wa South Africa, maanake video ilishutia South Africa.
Right. Ndio.
Lakini pia ukizingatia kwamba alikuwa ana promote pia muundo fulani wa nguo, maanake kuna nguo fulani ilikuwa imekuja paka kwa shingo hivyo
Yeah.
Zilitrendi sana hizo.
Zilitembea sana.
sana. Alafu pia dance yake pia ilishawishi watu wengi, na pia yeye kuimba juu ya gorofa ilikuwa ni kitu special, kwenda
Alright.
Mauzo.
paka kwenye mgahawa ndani kuimba, yani ilionyesha uhalisia fulani na kuonyesha kwamba pia Bongo wana ubunifu fulani mzuri sana.
Ndio, ndio. Sasa bongo bahati mbaya tu.
Maisha Ulaya.
Upande mwingine wa Mondi huyo mwenyewe unasemaje kuhusiana na Jeje?
Jeje bwana, kama vile ndugu yangu amesema pale, yule mwanadada alizua gumzo nyingi sana.
Right, right. Hakika.
Alibeba ngoma.
Alifanya mpaka bwana Nasibu akaanza kurushana na mpenzi wake ambaye alikuwa that time Natasha, anaitwa Tasha, kidogo pia akasema jamani, ulikuwa na ukaribu fulani.
Ala. Tasha
Lakini udada sijui ako wapi sasa hivi.
Yupo. Nakwambia ganda la mua.
Chungu kaona kivuno.
Bwana, one man's meat is another man's poison.
Aha.
Yaani kwa sasa hivi hayumo kabisa huko, lakini
utapata anauza mboga.
Unyama mwingi.
Paruanja hususan kuweka katika mizani hewani hapa na kolabo ya kwake Ali Kiba inajulikana kama bwana akimshirikisha K Tuga, Vanilla, Abdu Kiba yuko mule mule, Tommy Flavour yuko ndani, I say Kings wote wako ndani.
King Music. Ah.
Katika hizi kolabo nyinyi mnazungumziaje jamaa?
Tuanze na
Ila la hakulalisha kabisa.
All right.
Kitu fresh. Hata wenyewe bana wakisema Komasava alikuwa na salimu tu amri.
Ala. All right. Lakini ukiangalia statistics hapa bana naona
Achana na statistics, hiyo unajua
na statistics
Sijamaliza kuzungumza jamaa.
tunaongelea Obvious.
Si lazima.
Usitumalizie.
Statistics nasema kwamba hapa huyu Lalalala ndani ya miaka miwili iko na mita 3.8. Hao ni views. Lakini tukiangalia katika hizi salamu ambazo tunasema ni salamu kulingana na usemi kwenu, aise naona kwamba ndani ya mwaka mmoja tu milioni ni 51.
Swali tu ni moja kwako Munga.
Kwamba
Baby Shark imeshinda zote mbili. Na maana Baby Shark ni kali zaidi.
Inasikizwa vizuri.
Mbali na Baby Shark unajua Kama angejiaminia mwenyewe huyu jamaa angeimba na Watanzania wenzake.
tuko kwa kitengo gani hapa?
Mbona akatoka nje?
Hatujasema kolabo za Watanzania, hatujasema kolabo za Wakenya. Tumesema kolabo.
Hii si remix, alafu unafanya remix.
Bwana, alafu tena
Kiba inabidi ajitume aende nje pia. Bwana msikilizaji, itakuwa inakuacha katika mikono salama kwa DJ kwenye Pwani Music Mixing ambaye atakuwa amepatia vibe ya kwenda mbele ya mapiano, vibe ya kustajabisha, vibe ya salamu za Jason Derulo na Diamond Platnumz. Hapa hapa DJ Speak kwenye Pwani Music Mixing wabebe mpaka inagonga mwendo wa saa 11 Twenzetu mzee.
Juu ya